Kinara wa DAP-K Kenya Eugene Wamalwa amekashifu matamshi ya Rais William Ruto ya hapo jana ambapo rais alisema viongozi wa upinzani ni matapeli, akisema matamshi hayo hayafai kutolewa na mtu mwenye hadhi ya rais.
Wamalwa amesema kuwa upinzani utaendelea kumkosoa rais na serikali ili wawajibike ipasavyo.
Akizungumza katika eneo la Kapsitwet huko Kitale kwenye mazishi ya Matthew Wandati, mwanafunzi wa chuo cha Strathmore aliyepatikana ameuawa, Wamalwa amesema kwamba upinzani utaendelea kuwakumbusha wananchi kuhusu athari za sera zinazotekelezwa na serikali na kuhakikisha kwamba maslahi ya Wakenya yanapewa kipaumbele.
Kenyans know what we stand for, including reversing your bad policies, the failed policy in the education sector, in particularly the higher education funding model. The court has already declared it unconstitutional, including housing levy and the SHA thing. We intend to reverse these policies, and we have better policies that we'll be putting in place. So for now, our role as the opposition is oversight. We must oversight you, Mr. President, and we must call you what wananchi are calling you. They are calling you Zakayo because of the taxes. They are calling you Kasongo because of the culture of lies you have entrenched in our political public life. So we will not stop talking about you because we cannot separate you from the wrongs in terms of the wrong policies you have put in place that are making Kenyans suffer.